Naamini kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kufuatilia vitu vinavyo trend, unapenda kufuatilia muziki na showbiz kwa ujumla, basi utakuwa umejikita sana kwenye familia ya African Boy since last week au last month niseme, na utakuwa ushakutana na sound fulani unique. Ukahisi labda pengine Nigeria wameanza kukaa kwenye muziki wa Jux, producers wanapata nafasi, ni kutoa wasiwasi. Lile jambo ni la kwetu sisi wa Nigeria, tumewashirikisha tu part ndogo sana. Ile jambo la Fox Made It wewe. Fox Made It, yeah. Na kama kawaida bana, mimi ni mshikaji wangu, so lazima tupige naye story. Tangu yuko Nigeria nikaambia wewe ukirudi tu hapa lazima uje unipe hizo exclusive zote. So yeah, niko na Fox Made It. Huyu ndo producer wa ngoma ya God Design ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye nchi tofauti tofauti Afrika na nje ya Afrika. Niko na Fox Made It, my brother since day uno. Nataka tupige naye story. Of course, ana story nyingi sana. Yo, anakaa Mickey Mouse, anakataa. Anakuja kama Blonde Fox, anakubali. Yo, niko na Fox Made It. Niko na ndugu zangu wanaitwa Jizo Sound, lakini pia niko na Silent Ocean. Of course, kuhakikisha wewe unapata zile zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. So once again, niko na Fox Made It. Hi my brother.
How far?
Na wao unanisalimia ki Nigeria sasa hivi.
Yeah, I'm good.
You good?
How are you?
You look fine yourself.
Thank you. Thank you so much.
Okay, this is from Nigeria, yeah?
Yeah, a new look and everything. Yeah, being me.
Okay.
Yes.
Blonde Foxy.
Thank you.
I love the look, man.
Thank you so much.
Napenda namna ambavyo wewe ni producer lakini unazingatia muonekano wako kwamba you have to change.
Yeah. Nashukuru, nashukuru.
Ulisuka ukanyoa low cut, sasa hivi una blonde hair. Wow, you look fine yourself.
Thank you so much sana.
Unaendeleaje? Nigeria imekutreat vipi?
So far so good. Niko sawa, namshukuru Mungu, naendelea poa. My trip to Nigeria was so nice, was amazing. I can say that.
Kwa nini ulikuwa unatuonyesha maghorofa afu unasema Mbezi pamebadilika, Posta pamebadilika?
I think nilikuwa tu niko interested kwa sababu na entertain alafu nafananisha na mitaa ya nyumbani.
Una entertain tu.
Kwa sababu mfano nilipost jengo nikiangalia linafanana jengo la sehemu la Mwenge la wapi.
Unaniibia change. Unaendeleaje lakini like unaendeleaje?
Niko sawa sana.
Sasa hii unaendeleaje imetoka kwenye ngoma kubwa inayofanya vizuri duniani afu wewe ndo producer. From that unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. I'm so fine, nina energy, ninamshukuru Mungu kunitia nguvu. I'm doing good.
That's great my brother. Guys, kama umeitazama harusi ya Jux, basi mimi na wewe wote tutakubali kwamba huwezi kuikataa ngoma ya God Design. Kwa sababu nafikiri harusi ndo imechangamsha kweli kweli ile ngoma, eh?
Yeah, kwa sababu it's a wedding song, kwa hiyo lazima.
Kumbe ile ni maalum kwa harusi.
Yeah, hata ukiangalia na ni dedication pia, dedication kwa shemeji.
Ah, that's why I can't believe you I call you. That's, yeah, Prissy.
Yeah, amepost hata sasa hivi ukiangalia kwenye Instagram.
Mimi nataka kuolewa na mwanamuziki sasa ili aniimbie au?
Karibu kwenye industry.
Foxy, niambie kwanza, baada ya ngoma yako kufanya vizuri na imefanya, by the way, hii ni bahati sana kwa sababu ngoma inafanya vizuri na wewe uko kimataifa.
Yes.
Yaani uko Nigeria ndo ngoma inafanya vizuri. Ile ilikuwa inakupa tafsiri gani?
Ilinipa tafsiri kwamba nachokipambania kinawezekana. And yani nachokifanya nizidi kuongeza juhudi kwa sababu ni kizuri na kiko sawa kabisa. Yani kwamba kinitia moyo kwamba unajua sometimes si binadamu unakata tamaa, unaona kama haufiki pale ambapo unatakiwa kufika, lakini hii imenipa chachu kwamba oya naondoka. Yeah, I can see that.
Baada ya miaka mingapi ndo tunaanza kuona sasa hii tunaondoka kimataifa?
Tushaanza, namshukuru Mungu. Mimi ni mmoja ya kijana wa Kitanzania ambaye safari yangu kimataifa imeanza. Na mimi pia haijaanza leo kwa sababu mimi nakumbuka kwenye album ya King of Hearts ya Jux, mimi nimefanya ngoma ya Jux na Jackie. Jackie ni Mghana. Kwa hiyo mimi African Boy pia na bahati kupata nyimbo ambazo ni collabos. Yeah.
Lakini mimi na wewe wote tukubali kwamba hii ngoma ndo imeondoka kimataifa, kwa maana ya mpaka kufanya vizuri namba 1 kwenye charts za iTunes Nigeria.
Yes, kwa hiyo Yeah.
This is big, my brother.
God is good. God is great.
All the time, darling. All the time.
Yeah. Yeah.
So, niambie, wakati mnaenda kwenye, kwanza wakati ile ngoma inatoka, ilitoka video ile lyrics video mara ya kwanza?
No. Cha kwanza Jux alipost ile nyimbo ikiwa background ya photoshoot ya pre-wedding yake. Then ndo baadaye ikaja ikatoka visualizer, then lyrics.
Ni visualizer. Sasa ndo nitaka niseme hiyo.
Yeah.
Kwenye visualizer nilikuwa a little bit disappointed.
Why?
Like, Fox made it, yeah. Mbona simuoni Fox sasa? It's supposed to be the Fox there. Sasa video imetoka nikasema okay, Huyu Masai si Fox huyu.
Umeangalia
The idea is giving, yani unajua eh?
Yes, thank you.
Kuna Unigeria kule ndani, lakini pia sisi wa Tanzania bana, so Umasai pale.
Thank you.
Safi. How was it?
To direct, ujue director Kenny wakati wanapanga script na Biggie na Ray, mimi nilikuwa najua nitatokea, lakini I didn't know about the outfit. Kwa hiyo tumefika location tunavyoshoot, Biggie akawa changing room sasa anabadilisha nguo. Kuna nguo mimi niliipenda sana ya Big ambayo ni ya Kiigbo.
Ulitaka uvae wewe?
No, the designer nikamwambia nataka nguo kama hii, naweza nikapata hii mimi nivae kwenye video. Akaniambia you can get it. Akaniambia basi poa. Lakini ninavyoenda kwa Ken namwambia sasa Ken, mimi natakiwa ni shoot, nasubiri nguo yangu ije. Ken akaniambia tayari designer ishalipwa, nenda wewe ukavae nguo Kimasai. Kwa hiyo nikaenda kwa designer tayari.
Ulikuwa excited kuvaa Kimasai, eh?
I was so excited kwa sababu niliangalia wenzangu wamevaa Kiigbo na Kiyoruba.
Trust me, mimi I was like, okay, Jux, mbona kama role ya Fox na wewe ungeipiga hii, mbona kama unatuaga Tanzania unaenda Nigeria mazima, lakini it was good, my brother.
Yeah, thank you.
Umeicheza part yako vizuri sana.
Sijaruka tu lakini Kimasai nimecheza vizuri.
Utaweza. Wamasai wana energy ndugu yangu, wewe usingeweza, wewe vaa tu.
Yeah. Yeah.
So God Design imetoka.
Yes.
Na napenda namna ambavyo wewe pia jina lako linaenda sawa kabisa na hiyo ngoma, kwa sababu jina liko mwanzoni kabisa. So utaimba tu hiyo ngoma na Fox utamuimba tu.
Yes. Yeah. Yes.
Ilikuwa wewe ndo unataka ile sign ikae mwanzoni?
Huwezi amini, mimi sikutaka. Hata jana nilikuwa napitia kwa studio napitia baadhi ya ngoma ambazo hazijawahi kutoka za Jux. Huwa anataja.
Lakini hujawahi shikilia yani.
Lakini no, like, I think lakini hii imeenda kwa sababu imekuwa kama identity sasa. Hata kwa ngoma zangu ambazo mimi nazifanya sasa hivi. That's yes.
Sa utatumia ile?
Sitotumia Jux lakini msanii ataimba like zinavyokuwa tag za maproducer wengine.
Aha.
Yeah.
Ah, mara ya kwanza ulikuwa uichukulii kama ni kitu eh?
Yes, I didn't take it serious. I thought like, ah, itakuwepo. Kwa sababu ukiangalia kwenye As Long As You Know kuna clips zilikuwa zinatembea kwa watu Fox made it, ndo tag yangu inaanzia pale. Kwa watu walikuwa wanataja pia. Kwa hiyo Jux ameifanya iwe kubwa.
Nafikiri inaenda nayo kwa sababu ni kali, inaenda kabisa na melody yani.
Kali eh? Nashukuru. Yeah, nashukuru.
Safi kabisa. Hii ngoma nilisikia kwamba ilifanyika mwezi wa 8.
Exactly.
Ikawaje ikaja kutoka sasa hivi kipindi hiki?
Cha kwanza it wasn't a song for wedding, yeah, it was just a song ambayo tumerecord ambayo mimi nimefanya instrumental ambayo Jux kaipenda kaingiza verse, kwa hiyo ipo ndani.
Wedding.
Kwa hiyo sasa kukawa na mpango wa kutoa EP. Kwa hiyo ikawa ni ngoma ambayo ipo kwenye EP. Then what happened is sasa kwa sababu Jux anaelekea kwenye wedding, management ikaangalia ni ngoma gani ambayo ina mahadhi ya harusi. Then Mungu ni mkubwa, my song was kwenye moja ya ngoma ambazo zipo kwenye EP nyimbo yangu.
Ah, zilikuwa chaguo zilikuwa nyingi nyingi pale.
Yes, lazima zichaguliwe nyimbo always.
Oh, okay.
Kwa hiyo nyimbo yangu pia imepata nafasi ya kuwa nyimbo ambayo itakuwa ipo itasindikiza harusi. Na Mungu mkubwa, nyimbo ime wow.
Pris reaction yake kwenye hii ngoma. Ulikuwepo mara ya kwanza napoisikia?
Yeah, nilikuwepo.
How was it?
Pris alikuwepo. Hata tunaporekodi Pris was there.
Na alikuwa anajua kwamba ni ya kwake.
Hakuwa
Ningemsurprise bana.
anajua kama ni ya kwake. Alikuwa anajua ni nyimbo mume wake anaimba, ana record, I can say that.
It's crazy sasa hivi tunamuita mume wake, sio mpenzi wake.
Yes, yeah, ona anaimba.
That's good, man.
Kwa hiyo nadhani sasa mimi sijui, sikuwepo kwenye hiyo conversation kwamba it will be your dedication, lakini nadhani hicho ndio kitu ambacho pia nadhani ndio maana ikawa ukiona hata kwenye video hii high emotions. Yeah, kwa sababu unajua mtu akidedicatea kitu.
It feels good.
So yeah, kuna feeling fulani.
Unajua wewe hujui. Single boy huwezi elewa. Acha sisi wenye mahusiano tuzungumze.
Yes. Yeah, siwezi elewa.
Foxy, experience yako ya Nigeria, kwa sababu mi najua wengi tuliona kama ni harusi tu and all that, lakini mi najua kwa mtu ambaye ana njaa ya mafanikio kwenye anachokifanya kama wewe, kuna opportunities ambazo ulikuwa unazitazama.
Yeah. Sure. Yes.
Niambie ulichokisoma kwenye hizo siku chache ulizokaa Nigeria.
Nimekaa wiki 2 Nigeria, lakini what I've gained ni kitu ambacho nadhani nisingeenda Nigeria nisingejua. Cha kwanza nimejifunza, siwasifii, lakini wa Nigeria ni wanafanya sana kazi na wanapenda sana kazi. Yaani huwa nakuona wewe unapost mrudi asubuhi, umelala saa 4 tena mbona umepost upo ofisini. That spirit pia ipo huko.
Nigeria. That's good.
Yeah, yani they work hard. Sio mwanaume, sio mwanamke. So I learned kwamba da, kumbe sisi yani inabidi pia tukaze. Ndio maana hawa washikaji kwenye soko lao wanakuwa wako very very tight sisi kuwaingia. Kingine wanapendana. Yaani Mnigeria na Mnigeria ni ndugu.
Unajua mi kuna rafiki yangu mmoja yuko, mchumbako alikuwa wapi kule?
Yeah.
Oman. Yuko Oman. Huyu dada aliniambia Jux tangu amemuoa PRISCY wa Nigeria wanatulazimisha sisi ni ndugu zao yani. Like we kaka yenu kamuoa dada yetu, sisi ni ndugu, unajua zile.
Yeah, sure. Yeah, sure, yeah.
So hiyo spirit kwamba Huyu na huyu, huyu ni maarufu na huyu ni maarufu, huyu kaoa kwetu, yani nyinyi ni ndugu zetu, mmeshaingia kwenye ile blood kwamba sisi ni ndugu, afu hatuwatengi ndugu zetu.
Yes, yeah. Yeah.
So nakuelewa ukisema wanapendana sana.
Wanapendana sana, yani na wanasapotiana sana. Alafu wapo kwa ajili ya kuonesha positivity. Yani mimi naweza na mapungufu au naweza nikana na kitu ambacho kimetokea kwenye event yangu. They won't criticize, they just show you the good part. Kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika 100% kama kilivyopangwa. Kwa hiyo nikajifunza kwamba nikaa nasema natamani hasa hasa medias za kwetu zi support vitu ambavyo ni positive kuhusu nchi yetu, kuhusu wasanii wetu exactly, kwa sababu mimi nipo kwenye industry. Tusiangalie kwamba labda msanii fulani kaanguka kwenye jukwaa ndio inakuwa ni habari na trend, yeah.
Habari kubwa.
Lakini tumsupport kwamba msanii wetu amefanya kitu fulani kikubwa. Yeah, hicho ni kitu ambacho nimejifunza kwa upendo pia wa uzalendo. Yeah, I can say that.
The Heads tuzo, mlibahatika kwamba kabla mjarudi mmechukua tuzo pia kule.
Yeah. Yes.
Ulikuwepo pale stage, nimekuona. Hii habari kwako kama producer, kwa sababu kwenye hiyo tuzo wewe una mchango mkubwa pia kwenye ngoma ambazo zinafanya vizuri mpaka anaonekana ni msanii bora, za kwako zipo pia.
Yes. Yes.
How was it the moment unaenda kuangalia kabisa ulichokifanya kinaleta matunda fulani?
Cha kwanza Jux alivyoniambia, aliniambia kwamba nitaperform the Headies na niko nominated. So mimi nilikuwa tu najua kwamba Big ataperform Headies, then after hapo sijui kuswala tuzo nijue tu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nilikuwa na confidence kwamba kwa sababu unamuona kwanza msanii ni wa moto, alafu nikiangalia pia hapa nyuma kafanya ngoma ambazo zimekuwa Lulufemi, sijui Enjoy, ni ngoma ambazo ni kali sana na zimeondoka. Kwa hiyo nilikuwa na moyoni na I'm sure kwamba atashinda. Kwa hiyo the time ambao wana announce the winner of Best East African nani artist is Juma Jux, nilifly for real. Yani there's a certain feeling, yeah, the feeling, yani niona ile the feeling kwamba da, kwangu mimi nikaona kwamba sasa ni muda wa sisi wa Tanzania kuanza sasa kupenya kwenye masoko tofauti tofauti international na kuchukua tuzo.
The tag was big there.
So I was so excited sana, sikuficha. Hata ukiangalia videos, ukiangalia picha, I'm so excited.
Mimi sinaona mnavocheka kwenye jukwaa.
Yani I'm smiling a lot. Pale pia Jux wakati anatoka na tuzo alikuwa anampa Ray, lakini nikampokonya kwa sababu excitement. I wanted to carry the Headies Award.
Okay.
Yeah.
Uliona baadhi ya tweets huko X, watu wengine wanasema, "Ah, mbona kama hii ilikuwa ni ya Diamond, Jux kwa muziki gani wa kumpita Diamond?" Hii pia kwako kama producer ambaye unajua zile sleepless night mpaka mnatoa ngoma ambazo leo watu wana appreciate kwamba huyu ni msanii bora.
Yes.
How was it?
Sasa mimi nipo kwenye industry, tushazoea kwa criticized. Yani mtu anaweza kaja tu hata kwenye page yako akakutukana, anaweza akatoa akamwambia wewe huja nini. Yani ni kitu ambacho ni kawaida. Kwa kwenye social media, kwa sababu ni mahakama ya simu, kwa hiyo kila mtu anakuwa na haki yeye yes, kuongea kitu ambacho anakifeel.
Keyboard warriors.
Lakini mimi Jux deserves. Nadhani na kila mtu anajua Jux deserves. Kwa hiyo ndio maana tukirudi hata nyuma hata kwenye tuzo ambazo hizi za KT, no, I think nani hizi tuzo za Tanzania Music Awards, kipindi kile ambapo sisi hatukushinda. Of course tuliumia, lakini Ray alishusha facts kwa nini Jux alideserve kushinda zile tuzo. Kwa hiyo for me about X about nini, mimi naona kama it's just and something huwezi, unajua, ngoja nikwambie kitu Sarafina, ukiwa na watu tu wanakusifia, hakuna mtu anayekuponda anayekuongelea mabaya, jua there is something wrong. Yani in life you have to have people ambao they are criticizing you. Naongea kizungu kwa sababu ya ndugu zangu.
Wa ex wanakuelewa, ni kutoe wasiwasi, wanakuelewa.
Yeah, kwa hiyo for us to grow au for us to expand we need those people also. Kwa sababu mimi unavyoniongelea habari mbaya, unamfanya mtu hata ambaye kwa hajanifuatilia kunitafuta na kujua is it true au nini na nini. Lakini akija kwenye page ya Juma akiangalia the first the performance was wow. Hakuna performance hata Nigeria hawaja perform vile. Mimi nilikuwepo. Hata ukiangalia action yao ya Nigeria wanasema Nigerian artists should learn from Juma Jux.
Niliona afu walishangilia sana.
It was crazy. Yani mimi nimeanza kuona toka Yeso na nilikuwa najua Big anaua. Nimeona,
Sasa wewe si lazima ujue anawaua kwa sababu first of all you are his fan, right?
yeah, nilikuwa na, I was sure anaua. Yes, of course, of course.
Huwezi kufanya kazi na mtu ambaye wewe si shabiki yake, right?
Yes, of course, yeah.
Itakuwa uko sehemu ambayo si salama kwako.
Yes, of course.
So niambie, wakati Jux hajaachia God Design, nakumbuka Harmonize aliwahi kuandika Insta story, sijui ulikutana nayo, kwamba kuandika, alishoot a video akasema napenda namna ambavyo mwanamke wa Jux anamsupport.
Yeah.
Natamani sasa Jux afanye ngoma ya Kiingereza tena aje kujifunza kwangu, ili aende kimataifa zaidi na afanye makolabo huko Nigeria. And then kidogo ikaja kutoka God Design and then boom, hii hapo imeondoka. Mlikutana na hii video ya Harmonize?
Being honest, mimi niliona, lakini mimi sikuichukulia yani kama negative au positive. Mimi yeah, hajui pia
It was good kwa sababu alikuwa lakini pia alikuwa na appreciate kwamba anampenda mwanaume wake, anamsupport.
mwanamke. Yeah, okay.
Yani huyo Priscy anampenda mwanaume wake, anamsupport.
Yes. Yeah.
So kwa hiyo support ambayo anampa, tumpe na ngoma ya Kiingereza ili ifike Nigeria.
Sasa nadhani pia maybe Harmonize alifanya utani kwa sababu hauna msanii anayejua stock ya msanii. Unaweza kukuta Jux sasa hivi ana nyimbo ameimba Kichina wewe hujui, au ameimba Kihindi wewe hujui.
Anaweza yule.
Umeona? Kwa hiyo stock ya msanii ni siri yake, unajua. Kwa hiyo wewe unaweza ukatoka ongea chochote ambacho unaona ni sahihi, lakini for Harmonize, yeah, it's Harmonize, I can say that. Mimi sina, I can't add anything up.
Oh yeah.
Yes.
Lakini jinsi ambavyo unaiona support ya Priscy
It's ni kitu ambacho mimi namuomba Mungu every day kwamba yeah, natamani pia mimi Mungu akinisaidia inshallah nikapata mke wangu anisupport vile.
ni priceless, yeah?
Ujue location she's there, designing, yani kila kitu yupo pale, studio yupo, yani man, it's crazy.
It's crazy.
Yani I'm lack of words, lakini it's so crazy.
I know.
Yani wewe mwenyewe nadhani hata sisi vijana ambao hatuna mahusiano au hatujaoa, unakuwa unatamani upate supportive girlfriend au supportive wife kama yeye. Kwa hiyo kwa ile hata mimi kwa kile alichosema Harmonize anafurahi. Yeah, of course everybody's proud ujue. Yeah.
Kwenye harusi ni moment gani ilikuwa wow moment kwako?
The wow moment was nyingi, sasa sijui niseme hivi.
No, ya kwako ambayo wewe unasema, this one, ah God, not everything but this one.
My wow moment was when Jux was paying the bride price. Yani those process ambazo unavyoona wanalala chini was like, man, afu mimi sijai kufuatilia harusi za Kinigeria.
Okay.
So I was like, I was learning new culture and naona akosei, yani like kama ni mtu aliyefunzwa, aliyefundishwa bora utafanya hichi, wakati anaambiwa pale pale. So that was a wow moment. Alafu ujue ogopa bosi wako wewe, kuna kitu anaambiwa afanye na anafanya, ni kitu ambacho huwezi kukitegemea, lakini unajifunza kwamba anafanya yote kwa sababu ya mapenzi.
Kalala chini.
Kwa for me harusi yote that was a wow moment, kuona Jux anafanya, anafuata zile culture.
Hivi ndo wakina Dazan, Diamond walikuwepo pale?
And yes, and another wow moment kwenye harusi ya Jux, the time he was crying.
Ah, ile white wedding.
Yeah, white wedding was a wow moment.
Okay.
Yani it's something ambacho mimi nishazoea kukiona kwenye movie, lakini seeing my brother, my boss crying, I felt mimi mwenyewe chozi linitoka kwa sababu ya feelings, unajua.
Ulilia?
Yeah, kwa sababu unaona, unajua mimi nachokifikia sasa kwenye akili yangu, yeah, ka find the perfect design, perfect girlfriend, perfect wife.
He found the one.
Umeona, I can say that. Kwa that was also a wow moment. Unajua kumuona mtoto wa kiume analia is hard. Kwa sababu mimi najua hata wanangu hata kwenye misiba.
Hivi hamjamtania tena?
No, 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 huwezi kumtania kwa nini umelia.
Mi ningemtania.
I think watu waliuliza kwa nini umelia. Diamond yes, lakini alijibu akasema you don't know what I felt.
Diamond alimuuliza.
Yes, that I can say. Yeah, so yeah, yani unajua alafu pia the wow moment ni kwamba the Mrs.
So kwako uliona wow moment. Your boss.
Juma was so far. Kwa hiyo Juma muda mrefu, so it wasn't like acting.
Ah, alilia kwa muda kidogo.
It was something ambacho unaona kabisa ni mtu anakifeel. Kwa it's priceless, I can say.
Yeah, priceless. Oh, eti naanza kurudisha nyuma matukio, naanza kufeel the moment.
Yeah.
Oh, it was good, yeah?
Yes, it was very, very good.
Mi nilichopenda pia kwenye harusi ni namna ambavyo walikuja madoni wa Nigeria pale, yani kwenye harusi, na unaona wanavyofurahi.
Yeah, yes.
Wamekuja wadada. Kwanza huku nikwambie tu Fox, wewe si haukuwepo nchini.
Yeah, sikuwepo. Nipe za huku.
Huku nakwambia watu tuliwahi kurudi nyumbani.
Yeah.
Ilikuwa ni siku fupi sana kwenye kazi.
Ilikuwa Jumanne, I think.
Yeah, ilikuwa ni siku fupi, tulifupisha kazini, tukarudi majumbani, tukaoga, tukachukua popcorn. Wa clips wakachukua. Tukawa sasa tuko mtandaoni. Yaani sijui nikuelezaje. Kila mtu alikuwa anataka kujua fulani kavaaje.
Okay.
Fulani kavaaje. Ulini surprise.
Thank you.
Sikukwambia?
Uliniambia.
Like wow. The black was blacking, man.
Shout, yeah, it was brown, I think.
Yani brown, yeah?
Yeah.
Ulivaa sare sare na Mkambara Junior, yeah?
No, no, no. Sasa no, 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 kuna tofauti.
Sasa sikulikuwa na outfit kama tatu hivi.
Ndugu, Minister Room ni mdogo wake Jux. Kwa wale na ye familia na shemeji yake walikuwa na mavazi yao.
Ah, familia hilo.
Then our groomsmen walikuwa na mavazi yao. Then sisi family ambao ni kama mimi, Meneja Kali, Dr. Ulimwengu, na tulikuwa na sisi.
Na sare yenu.
Yes. So that's what.
Mlipendeza sana, by the way.
Thank you, thank you so much.
Mlipendeza sana sana. I was like, okay, Fox can do this.
Yeah, so Tibega ametisha.
The voice pia.
Yes.
Diamond, mlinichanganya to be honest. Yani kuna muda nikasasa siwaangalii maana mnanichanganya.
Yeah, thank you.
Pia kuwaona wasanii wakubwa wako pale wameperform kwenye harusi ya Jux, nyinyi mnaweza mkaona kawaida, lakini to be honest tunaondoka hivyo.
Ndo safari hatu ni kawaida, hatuchukulii poa, ndo safari tumeshaanza.
Yani ndo tunaondoka hivyo. Moment yako unamuona msanii gani au unamuona mtu gani kwenye hall ukasema, "Wow, this is my moment"?
Ah, okay. Sasa mimi I love Korede Bello. Kwa hiyo sasa kuna nyimbo aliperform inaitwa I think Adochi. Adochi, I think, do you want the formula? I don't know inaitwa Adochi au nini. I screamed kwa sababu that was the moment. Mimi nyimbo naipenda sana.
Wow, go, go, go. Like that.
Nilikuwa naimba ile nyimbo kwenye meza. I shot some videos lakini sikupost, lakini I was so excited.
Utanipa hizo.
Yeah, Korede Bello. Kwa mimi kwa the wedding Korede Bello kwa sababu ndo msanii ambaye mimi nilikuwa pia. Of course nilikuwa najua wengi na pia kumuona pia Peter P Square. Yaani kuwaona wasanii ambao mimi of course kuona kwenye TV.
Afu wana vibe, yani sio kwamba wanavimba, yani wana vibe kama.
Yes. Wote wasanii, yani kuona wao a Nigerian artists and actors, actresses pia. It was amazing to me.
Oh yeah. Ulijaribu kuongea na Kolede?
Yeah, there's sasa unajua
Sasa kuna za kazi na zile za kawaida tu.
sasa of course tulisalimiana. Yeah, tulisalimiana, nipata moment ya kusalimiana naye.
Lakini kuhusu kazi, lakini utaongeaje kazi kwenye harusi?
It's a process. No, yeah, huwezi kwenye harusi, it's a process. So we have contact, so my management tutamcontact, tutafanya.
Kuna msanii yeyote au mtu yeyote wa Nigeria ambaye umeungana naye kwenye kufanya kitu moja mbili tatu?
First of all, Ezege, Phyno Fino, we're in the process of doing something na yeye.
Asafina ushafanya.
Kitu ambacho watu wengi wakijua, wasanii wengi huwa wa Nigeria wakubwa wakai Nigeria.
London, Ufaransa.
Wanakaa London. Nilikuwa nauliza naambiwa pia nani anakaa sana Ghana, Wizkid.
Wizkid anakaa Ghana muda mrefu.
Yes, kwa hiyo pia kuwakuta tu. Alafu ujue ile ni nchi, lazima you need to have people. Sasa sisi pia tumeenda in a work. Kwa hiyo hata ile mimi nimefanya some sessions na wasanii wakali wa Nigeria ambao pia sometimes ni upcoming. Ni wakali ambao mimi ni wanakubali ambao nimeletewa. Kwa hiyo wale wakubwa I'm in a process ambao tunafuata nitafanya nao, I can say that.
Hivi kwenye tuzo na Davido alikuwepo siku ile?
It was a wow pia kumuona Davido.
It was wow, man.
Yes.
It was wow. So nataka tumuongelee kidogo mama mkwe. Mama mkwe ana support sana.
Okay.
Alafu hii ngoma ni favorite kwa mama mkwe.
Yeah.
Anaitwa Iyabo Ojo.
Yes, Iyabo Ojo.
Iyabo. The moment nimeona kwenye video pia kuna clips zake.
Yeah.
Alikuwepo location kwani? Zile maana ni za harusi sijui.
No, alikuwa amesafiri. Lakini tayari alikuwa amesha shoot set yake. So nilifanya mimi director Ken, na huyo exclusivity ya director Ken. Alikuwa ameshasafiri lakini alishoot. Yeah. Alikuwa tunaweza sema sasa alikuwa location sababu ameshoot pia.
Okay. Alikuwepo, nimeona yupo pale na mtoto wa yule marehemu anaitwa nani?
Yeah.
Yule mtoto anaitwa Liam, Mohbad.
Mohbad, yeah, mtoto wa Mohbad, yes.
Mtoto wa Mohbad nafikiri ni family friends sana yani.
Yeah, ni family friend ya Prissy ya sana.
Si alikuwepo ndo kwenye white wedding yule mtoto?
Alikuwepo kote ya.
Ah, okay.
Hata kwenye tuzo ya Ladies alikuwepo pia ukiangalia.
Oh yeah. The moment unawaona wasanii wakubwa Nigeria, wana heshima kubwa sana Nigeria, lakini sasa ndo mko nao pale kwa sababu Juma ametuheshimisha.
Yeah.
The moment hiyo kama producer.
Kwanza unajua unakuwa surprised kwa sababu ni vitu ambavyo unajua ukiwa bafuni unaoga, ukikaa chumbani mwenyewe unaongea mwenyewe unasema labda kuna siku najiona hapa. Lakini seeing, yeah, no, seeing your dream come to reality.
Kumbe unazo hizo. I thought ni peke yangu.
Afu wanakuheshimu, unavyotambulishwa. Is something ambacho unakuwa yani, wow, is this me? Is this a dream? Unajua mpaka kuna muda Jux anakutoa, Fox, vipi? Lakini wewe hajui wewe ile kwamba I'm so surprised, like my dream is coming true.
Like this easy way.
This is working out. Yeah, yani nawaona wasanii, naongea nao, napiga nao story. Yeah, I can say that.
By the way, one thing I like about hii muunganiko wa Jux na Prissy ni kwamba yule mume wa Iyabo ambaye sio babake Prissy ila ni mume wa mamake sasa hivi anaitwa Paul Okoye, Paulo Okoye. Yule ni promoter mkubwa sana Nigeria sana yani.
Yeah, yes, of course.
Yani tunaongelea, sijui nikwambiaje, ila we unaelewa.
Yeah, najua. Yeah.
Naiona nafasi ya Jux yani kwenda hivyo kimataifa, na kama Jux anaondoka it means na wewe unaondoka, kwa sababu ngoma zake nyingi unafanya wewe.
Yes, exactly. Yeah.
Hii moment umejiandaa kwa hii moment, kwa sababu trust me, it's coming.
Yes,
It's coming, darling. You have to be ready anytime.
nimejiandaa. Cha msingi tu ni kufanya kazi, kuhakikisha unapiga beats kali kwa sababu utakutana na wasanii tofauti. Kwa hiyo as long as umepewa nafasi ya kupambaniwa na wewe jipambanie basi, onyesha kwamba I can do this, I can do this. Kwa hiyo, yeah, nimejiandaa, I can say that.
Oh, yeah. Uliwahi kufikiria kwamba kazi zako zitafanya vizuri sana Nigeria?
But not this soon.
Exactly my point.
Yeah, not this soon. Yani of course kila kitu unachokifanya unaamini kuna siku kitakulipa.
Lakini unakuwa haujui ni lini. Kila siku unasema ni God's time. It's perfect. No, God's ameniambia kwamba bana, God, Mungu mwenyewe amenisaidia, imekuwa very very soon, more than expected. Yes.
Mi kuna watu wangu ambao sasa hivi nilipofikia nasema sasa mimi nataka nije kufanya interview na mtu fulani fulani.
Okay.
Sio kwamba hao wengine sitaki kufanya nao, lakini sasa mi natamani hivi, this is how I feel. Kuna msanii ambaye wewe sasa hivi yani unasema nikipata ngoma yangu moja na huyu, sasa hapo nitakuwa nimetimiza kile ambacho nakiwaza.
Siwezi kusema nitakuwa nimetimiza kile ninachokiwaza, lakini nadhani itakuwa ni safari moja imeanzisha nyingine. Mimi natamani kufanya kazi na Davido, Burna Boy, Wizkid, kuna wale, kuna Haisi, I know Haisi, madogo walioimba Ogechi, nawapenda sana wale. Those three. Yaani natamani pia kufanya nao. Sasa yule Haisi is my favorite artist kwenye ile kundi lao, Brown Joel, yeah. Oh, I can say Nigerian artists ni watu ambao they have my heart. Natamani kufanya nao kazi.
Sasa kama ni Nigeria hilo limeisha she.
Yeah.
Nigeria si ni nyumbani kwenu kabisa.
Yeah, second home.
Bro, trust me. Yani mimi nafurahi kuona kazi zako zinaenda hivyo. Ushaona mshikaji wako ambaye unajua kabisa yani huyu,
Nashukuru. Wewe ni mshikaji wangu ambaye uko hivyo.
yani wewe, yani mimi nataka ufike pale, yani ufike pale alafu sisi tuseme, alafu jina lako ndo lita make sense.
Amen. Amen.
Fox made it.
Made it. Fox kafanikisha huyu sasa ka made it sasa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo.
Niambie kitu kikubwa sana ambacho pia mimi nakisubiri ni the EP.
Ya kwangu au ya nani?
Sasa wewe si una EP?
Aha, okay. Maana Jux pia na EP na kasema yes.
Wewe pia si una EP? It's your time now. Talk about you.
Yeah, of course.
Your EP. The manager is there.
Yeah, of course.
You know.
My EP, I'm so happy. My EP now I can say it's 90%. Kwa hiyo it's almost 10% done. And 10% imebaki tu distribution company na kusubmit na kuambiwa tarehe fulani toeni EP.
Na hiyo unaimba mwenyewe?
No, mimi ni future artist kama DJ Khaled anavyofanya.
Unaenda kwa DJ Khaled.
Yes, kwa hiyo my EP is ready.
That's good.
So anytime from now I think it will be out.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa kwa mfano ukipata gig ya kwenda kuperform.
Sasa EP kuna makubaliano. Mimi siwezi kuperform kwa sababu mimi sio msanii. Lakini mimi maybe mtu ataka nicheck mimi nimpe connection ya msanii, na kwenye mikataba yetu pia wasanii wanaruhusiwa kuperform nyimbo ambazo tumefanya nao sisi kwenye EP as promotion, yeah.
That's great. Swali kubwa la msingi.
Okay.
Are you seeing someone right now?
I'm still single.
Still? What do you mean still?
Yes. I'm single, I can say that. Shortly, I'm single.
Since that day you told me you're single.
Yes, I'm single. I think
Okay.
sometimes you just need the time for yourself.
Wait, wait, you need someone to help you bana. Time for yourself ni nini? Acha hiyo. Ni nini? Nini bana wewe? You need someone with you. Huh?
Amen. God's time is always the right time.
Oh yeah?
Kwa sababu sasa hivi sipo katika ule umri wa kuchezea au wa kupotezeana muda. Nipo katika umri ambao nipate mtu for future. Sasa I think sasa ni muda ambao namuomba Mungu anipe mke mtarajiwa.
Sasa wewe unataka upate mtu uingie naye kwenye ndoa moja kwa moja. Una miaka kama 8 hapo ya kukaa naye kwenye mahusiano.
No. I can't say niingie naye mtu kwenye moja, lakini it's disappointing, like you take somebody, you date her like for 2 years, then you come, you dump her, then you date somebody for marriage.
Hey, that's not fair.
What I mean is I want someone ambaye I'll be with her in this journey, even if it's not today, even if it's about after 5 years, is the one I will get married to her.
That's not fair.
Yeah.
Okay, mi nitaka nikuulize tu, Nigeria hujapata hata mtu wa kuchati naye tu ile kawaida?
Kuna PRs, kuna managers na chat nao.
Ah bana, kwenye mahusiano peers wa nini?
Hapana.
Hapana. Au PR wote wa kiume?
Yes, of course.
Wa kike hujapata contact?
Hapana, sijapata contact.
Asana wewe unatuzalilisha sasa. Sasa tumekupeleka kufanya wiki 2. Kijana vipi?
Ah, no bwana, sijapata.
2 weeks.
Sijapata.
Au wewe hutaki kwenda kimato?
Sasa mimi nimefuata kazi, nimefuata kuchat na wanawake Nigeria.
Ah, wewe hujawahi kukutana na watu wanakutana makazini?
But I have friends.
Wanawake?
Yeah, of course I have friends.
Ah, we good.
Yeah.
We good, my brother.
Yeah, I have friends.
Si kuna mtu anaweza akakuvutia zile emoji anazokutumia. Utapita huko huko.
Wewe sasa huyo.
Utapita huko huko. Fox, niambie kitu kizuri ambacho unataka kushare na mashabiki zako and then
Yeah, mimi nachoweza kusema kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi kuwa moja ya kijana wa Kitanzania ambaye nina mchango kwenye muziki wa Bongo Fleva.
yeah.
Yeah, ni vijana wengi sana tunapambana, tuna vipaji, lakini kufika point ambayo mimi nimepata ni Mungu. Kwa hiyo glory to God. Naweza nikasema pia mashabiki zangu mimi, mashabiki wa African Boy, mashabiki wa Bongo Fleva wa Tanzania kutusupport ni kitu kizuri. Kwa hiyo wasichoke kutusupport, wasichoke kutuombea pia, kwa sababu sisi tunafanya for the sake of our country, kwamba na sisi tupate heshima, mziki wetu ufike mahali. Kwa hiyo wasichoke. That's what I can say, yeah.
Oh yeah. That's good, man. Chochote kwa manager?
Yeah, my management, I can say pia nawapenda sana and African Boy Management, sasa Bob Maneke, kwa sababu Bob Maneke mimi kanisaidia mimi kuwepo hapa.
Ndo chanzo cha wewe kuwa hapa.
Sijui yeye maybe alikuwa na ndoto yake aliiona, lakini he is one of my peer, yani ni kama baba kwangu, kanisaidia sana.
Oh yeah.
African Boy imenilea kwa sababu mimi nishakwambia mimi nienda African Boy, I don't even know even how to record vocals, lakini yeye walinivumilia mpaka sasa.
Una laptop yako.
Kwa hiyo my label, I appreciate them a lot for what they've done to me. My other management, Jembe, Kwika, my friends, my family, Mkamba, yani marafiki zangu, sijui kina everybody, my family pia, kila mtu mwenye mchango wake yote, my exes pia. Asante.
Tukutane tarehe ngapi kwenye harusi nyingine?
Tarehe 28 Mei. Yes.
28 mwezi huu. Dress code unayo?
Black and gold, of course. I can't wait.
Black and gold? I will kill it.
Yes.
You know me.
Yeah, black and gold.
Yeah, I'm just kidding.
Yeah.
Anyways, folks, thanks so much for coming.
Thank you for having me. Thank you a lot.
Thank you.
Yeah.
I hope mmeenjoy. Mimi nilitaka tupige story tu, anipe feedback za harusi and all that. Na nimetaka kumpitisha huko sana kwenye kazi kidogo. Tutapiga story, sisi ni washikaji. Kama ni mshikaji wangu ni mshikaji wako pia. So I hope umeenjoy. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni KB Pixel, and kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, Kwika, thank you so much brother, and this is how we do.